Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Familia ya kijana anayedaiwa kujiua kwa kujinyonga kituo kikubwa cha polisi Moshi, Andrew Kiwia mwenye umri wa miaka 38, mkazi wa Mnazi-Msaranga, imesema inasikitishwa na majibu ya fedheha yanayotolewa na jeshi la polisi kuwa kijana huyo alikuwa na matatizo ya akili. Akizungumza na MCL Digital, kaka mkubwa wa marehemu Nicolaus Kiwia amesema kuwa endapo jeshi hilo likishindwa kuthibitisha kuwa ndugu yao alikuwa na matatizo ya akili, hawatazika mwili wa marehemu hadi polisi watakapowaeleza ukweli wa tukio hilo.
Naitwa Nicolaus Kiwia, ni kaka mkubwa wa marehemu. Kama familia tunasikitika sana kusikia RPC kwenye vyombo vya habari Moshi FM akisema ndugu yetu alikuwa na tatizo la ugonjwa wa akili. Kwa masikitiko ni kwamba ndugu yetu tangu azaliwe hajawahi kwenda hospitali kutibiwa kwa ajili ya tatizo la akili,
Au kama ana vithibitisho aseme.
na kama RPC ana vithibitisho vya kuwa na ndugu yetu alikuwa ni mgonjwa wa akili, tungeomba hivyo vielelezo avitoe na aeleze ni alitibiwa wapi na hospitali gani na hilo tatizo alianza nalo lini. Vile vile sisi kama familia hatuko tayari kuuzika kabla hatujapata mwafaka wa tukio hili. Ni bora RPC awe mkweli na vyombo vyake ili tuweze kufikia mwafaka wa hili jambo.
Naye mama mdogo wa marehemu aliyetambulika kwa jina la Mama Kiwia amesema kuwa wanataka maelezo kuwa kijana wao yuko wapi, kwani wanatambua ndugu yao yuko hai kwa sababu alichukuliwa akiwa mzima. Aidha amesema hawataki majibu rahisi yanayotolewa na kwamba wanachotaka ni kujua mtoto wao alikufa katika mazingira gani.
Amefariki ni wa kwao, sisi wa kwetu tunajua bado yuko hai.
Mm. Mm.
Sisi hatuna mtu wa kuzika mpaka watakapotupa maelezo ule wa kwetu uko wapi, kwa sababu Jumatatu tulivyopeleka chakula polisi hawakutuitia mtoto, tukaondoka.
Mm.
Wakasema hayupo. Jumanne asubuhi wakasema hayupo. Kinachoshangaza ni kwamba tunaambiwa amepelekwa mochwari Jumatatu mchana, hawajatupa taarifa. Kwa hiyo labda huyo Andrew ni wa kwao, sio yule wa kwetu. Tunaomba hiyo serikali ilione na ione sisi kama wazazi tulivyo na uchungu na mtoto wetu.
Naye jirani wa familia hiyo amesema kuwa taarifa za kifo za kijana huyo zimewatia shaka na jeshi la polisi, kwani kijana huyo haikuwahi kusikika kuwa ameshiriki katika vitendo vyovyote vya kihalifu na kusema kuwa alikuwa akiheshimu rika zote.
Tunaomba ili jeshi la polisi wasio wanachukua sheria mkononi. Kama ni mhalifu awekwe kwenye vyombo vya usalama ili sheria za utaratibu zichukuliwe. Hichi kitu kimetuuma sana tukiwa kama majirani na kinaumiza sana. Kwa hiyo tunaomba vyombo vya juu vichukue hatua. Tunamuomba hata rais wetu tu atusaidie. Mkoa wa Kilimanjaro tunanyanyasika. Tunakuomba baba tusaidie. Haya matukio ya askari kupiga raia yanaumiza, sio ya leo. Wanabambikizwa makesi ambayo hawana. Mtu unakuta huna kosa, unapigwa, unanyanyaswa, unadhalilishwa. Tunakuomba baba tusaidie.
Dereva mwenzake wa ICE Ali Masawe amesema kuwa kifo cha mwenzao kimegubikwa na utata mwingi na kusema kuwa kitendo cha polisi kusema kuwa kijana huyo alijinyonga akiwa mahabusu haliwaingii akilini na kwamba wanataka uchunguzi wa kina ufanyike kuhusiana na tukio hilo.
Kwa kweli msiba huu bwana umetustua kwa sababu taarifa ambazo zinatolewa, taarifa ambazo zimeshindwa kuturidhisha sisi kama madereva.
Mm.
Cha kwanza tumeambiwa kwamba bwana alijinyonga ndani ya lockup, kitu ambacho tumekaa tukafikiria haiwezekani mtu kujinyonga ndani ya lockup kutokana na jinsi ambavyo watu tunaifahamu lockup.
Sisi kama sisi madereva tumekaa tukaangalia mazingira ya mtu kujinyonga lock up, kumetufanya si kuona kwamba yani kuwa hatuna imani na kifo cha bwana kwa kweli. Na kingine ni kwamba kimetusikitisha sana kwa sababu Kadogo ni mtu ambaye dereva ambaye alikuwa hana makuu, yani alikuwa ni dereva ambaye hakuwahi kuwa mkorofi, alikuwa anaendesha gari vizuri barabarani, alikuwa akiishi na watu vizuri barabarani.
Kwa mujibu wa taarifa za polisi zinasema kuwa kijana huyo alikutwa akiwa amejinyonga Septemba 24 mwaka huu katika chumba cha mahabusu mjini Moshi.